Kwa majina anaitwa Mr. Leonard Mesha Kutuoma. Mimi ni kijana wa hapa hapa Rorya, na kama mnavyofahamu leo ni siku ya kufurahi. Kwa hivyo kama leo ni siku ya kufurahi, kuna watu wengine ambao hawana uwezo wa kufurahi pamoja na wenzao. Sasa nimechukua fursa hii kuhakikisha kwamba hii furaha tulionayo ya kufika katika mwaka mwingine 2020 unakuwa ni kwa ajili ya wote, hususan katika wilaya hii ya Rorya. Tumebahatika kuwapata wahitaji ambao ni watu wenye ulemavu, ulemavu wa viungo, ulemavu wa akili na wengine ni wana ukoma kama mlivyowaona pale ukumbini. Kwa hivyo tumeona kwamba ni fursa kwetu sisi ambao tumebahatika kuona huu mwaka kuhakikisha kwamba tunawajumuisha na wenzetu ambao hawana uwezo wa kufurahi na sisi, ili waone pia kwamba wao pia ni sehemu ya jamii. Na tumefanya hivi kwa sababu tuna imani kwamba hawana uwezo wa kufurahi na sisi. Kwa kifupi tu kwamba jamii yetu ina mahitaji makubwa sana. Jamii ina mahitaji makubwa kwa maana kwamba kuna kama walivyosema wawakilishi wa watoto, wanasema kuna watoto wengi sana ambao bado wako majumbani hawajapata nafasi ya kufika katika vile vituo ambavyo ndo hasa vinatumika kuwalea, kuwafundisha namna ya kusoma, kuandika na masomo mengine niseme kwa mitaala ya Tanzania. Lakini wako nyumbani hawajapata nafasi hiyo. Kwa mimi kama kijana nimeguswa sana na hilo swala. Kuona kwamba watoto wapo lakini hawapati haki yao kama ya elimu na nini, wamefichwa majumbani. Na tumeona kwamba sasa ni wakati mwafaka kwa hao watoto kupatikana, kwa sababu hawa walioko katika kambi hizi maalum tunaona kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya hao na wale ambao wako nyumbani hawajui chochote. Lakini tuna imani kwamba hawa watoto wakiwezeshwa, mtu mwingine sio mlemavu wa akili, ni kiungo tu amepungukiwa, lakini akili yake anaweza kufanya kazi vizuri, anaweza akasoma na baadaye akaja akawa msaada mkubwa sana kwa taifa. Kwa hivyo mimi kama kijana wa Rorya niwahakikishieni kwamba nitajitahidi kwa kadri ninavyoweza kuhakikisha kwamba tunapata angalau vitanda 10 kwa ajili ya mabweni ya watoto na magodoro yake, kwa ajili ya mabweni yale ambayo watoto hawa wenye uhitaji maalum wanatumia wakiwepo mashuleni. Wito wangu kwa wazazi, kwanza sio kwa wazazi tu. Mamlaka zinazohusika ni lazima sasa zione kwamba huu ni mwanga, yaani ni sehemu mwafaka ya kufanya kazi. Waingie ndani, watoe elimu kwa wazazi kwamba mtoto kuwa na ulemavu aidha wa mguu au mikono sio kwamba ndio mwisho wa maisha yake, wala wasione kama vile ni laana. Wawatoe watoto waende madarasani wakajifunze, wawasaidie. Elimu hii ikiwafikia wazazi, pengine wanafanya hivyo sababu hawajaelimishwa, lakini na imani kama wahusika wanaohusika na watu wenye ulemavu na utoaji wa elimu hii, watafika mahali ambapo kuna wahusika wenyewe na wakawapa elimu ya kutosha. Wazazi wako tayari kuwaleta watoto wao, lakini vile vile jamii ihamasike sasa kuona kwamba inachangia kuhakikisha kwamba wale watoto wanapokuwa shuleni wanakuwa salama, wanapata mahitaji yote, wanapata madaftari, wanapata uniform, wanapata walimu wa kutosha. Kama nilivyosema kwamba changamoto kubwa inayowakabili ni kutokuwepo na walimu wataalamu wa kutosha kwa ajili ya kuwafundisha hawa watu wenye uhitaji maalum. Kwa hivyo lazima sasa tuone kwamba hawa watoto wakiwa pale mashuleni, yale mahitaji yao muhimu yote wanayapata. Kwa kweli hali yao si kwamba ni mbaya kwa maana ya mazingira, lakini wao wenyewe katika hali iliyokuwepo pale kwenye kituo cha wale watu wenye ukoma kidogo wanahitaji msaada. Ni watu ambao wamekaa hawafanyi kazi yoyote, lakini wanahitaji kula, wanahitaji kulala, wanahitaji huduma zingine, wanahitaji nguo za kuvaa. Kwa hivyo ukifika sehemu ile, hata mtu yoyote lazima utavutiwa na utaguswa kufanya jambo fulani. Kwa hiyo niwahamasishe wanajamii wawe na tabia ya kutembelea maeneo kama haya, ili pale mtu unapokuwa na chochote usione haya kufika pale kuwasaidia. Wale ni ndugu zetu, ni jamii, ni sehemu ya jamii ya Tanzania. Kwa hivyo pale ni sehemu ambapo mtu yoyote yule anapaswa kufika na kufanya jambo lolote kwa ajili ya wahitaji.
Mimi naitwa ndugu Deus Samuel Kiboe, ni kaimu mchungaji wa mtaa wa Victoria ambako tukio hili limefanyika. Mimi binafsi tu nimeshukuru tukio hili la aina yake. Lazima tushukuru hilo kwa moyo wa dhati kama kanisa na kama jamii Wahusika wa eneo hili. Haijawahi kutokea mara nyingi, lakini hii niweze kusema katika umri wangu huu ni mara ya kwanza mtu kuamua kukusanya jamii kutoka sehemu mbalimbali ya wilaya nzima, kuwakutanisha mahali pamoja kwa ajili ya chakula maalum siku ya tarehe 1 sherehe. Basi niseme tu jambo rahisi kwamba Mungu aweze kumbariki. Kitabu cha Isaya 2:17 iko wazi kwamba tusaidie wajane, yatima na watu wenye hitaji na watu wenye kuonewa. Hapa Rorya tuna watu waliobarikiwa fedha za kidunia, lakini wao wafanyi, wanakuwa tu wanasaidia mtu mmoja mmoja, lakini huyu amesoma yale maandiko na ameelewa, yamemwingia akilini. Kwa hiyo natoa wito kwa jamii waliobarikiwa na utajiri au uchumi wa kidunia wafanye hivi mara kwa mara, ili hawa wasionekane kwamba wako hawathaminiki, hawatambuliki, na wajisikie kwamba wako miongoni mwa jamii wa Tanzania ambao wanatambulika.
Leo hii tumeshukuru sana kwa kijana mwenzetu Leonard Otuoma kwa kufanya kitendo hiki cha kuwakumbuka watu wenye uhitaji, wenye mahitaji mbalimbali. Tumefurahi sana, tumekutanishwa mahali hapa, hususan wazee wetu wenye ulemavu wa ukoma wamefurahi sana, watoto wenye ulemavu wa ukiziwi na ulemavu mbalimbali mchanganyiko wamefurahia sana. Vile vile hata mimi nimefurahi kuona kitendo kama hiki. Napenda kuhamasisha jamii katika siku kama hizi au siku yoyote ile, ni vyema kwenda kuwatembelea wenzetu wenye mahitaji mbalimbali na kuwatia moyo. Kama neno la Mungu linavyosema, ni vizuri kwenda kuwaona wale wenye uhitaji.
Naitwa cha usiku Msabila, la dini naitwa Joyce. Nilibatizwa hapa Neno Night, lakini pale tunakaa tunaishi kwa jina la Yesu. Kazi yetu sisi ule aliyotuleta hapa, tunaomba jamani, zawadi yetu yanakuwaga maombi. Tutakuombea, ndiyo zawadi yetu. Tuombee wote wanaotukumbuka na wasiotukumbuka, sababu wengine hawapo kwa kunani, kwa kujua kwamba hao watu namna gani, lakini naye tunawaombea. Na wale wanasema kwamba hatuwezi kumpa hata sabuni tu, nawapa wa nini watu kama namna hiyo? Lakini sisi tunazidi kuomba, wanafanya kila wajui, tunawaombea wote kwa jumla. Jamani, tunashangaa jina la Yesu. Ninaongea hivyo linanitetemesha. Ninavyoona tunakaa hapa kwa siku ya leo, hata mtu mwingine akija atashangaa kukuta sisi mlema tuko hapa tunaongea naye tunaketi. Hilo yote ni sababu ya Yesu, ndiye amepanga. Sasa la pili, wewe unasema mimi mwenyewe ndio nimepanga, lakini aliyokusukuma ni mwenyewe. Yesu Kristo alisema we kila mwaka unakula. Sasa wale hauwajui, hujawasikia, kwa kuwa tuongei naye. Hilo sisi tumeisha gundua, sababu wale walikuwa wanakataa kufika kwetu, tulisitukia tu wanakuja wenyewe wanatuomba msamaha. Kwa hiyo jamani, upendo kama huu tunakuombea, tunatoa shukrani kwa Mungu na wewe, lakini pale ulipotoa Yesu ajidishe pale alipotoa. Kwa hiyo sisi tuko hapa jamani, karibuni. Hata siku nyingine utatukumbuka tuongee, na karibuni kambini, siku moja utufikie. Asantini, ngoja.